Naomba unisikilize, kama utaenda kunifunga au usinifunge ni sawa.
Wakenya wanaamini sisi ndio wenye nchi, sio rais. Ndio maana wakitaka katiba ibadilike inabadilika.
Mimi nimejitolea. Jambo la kwanza, sisi ni kabila ya Ruto na risasi inapigwa na kabila ya Ruto na unakula mshahara ya Ruto. Takuwa maneno mbili, tuende au tuanze kuua polisi. Chukua taarifa kwangu, usichukue ya mtu mwingine. Naomba unisikilize kwa makini, unielewe kwa makini.
By the way, Watanzania wanashangaa kwamba Inspector General of Police anaweza omba msamaha wa Kenya. Do you know Kenya tumekuwa a subject of discussion katika redio kubwa kubwa kule Tanzania, wakishangaa how can the IG of police ask for forgiveness from Kenyans, from the Senate and to the family. Haijawahi tokea Tanzania.
Yes, Ruto, tunaona mambo mengi sana yanafanyika Kenya, lakini usione kwamba sisi ni wajinga. Tunaona vile unaua watoto wa watu na bado unazidi kuua watoto wa watu. Hao watoto ndio wanajeshi wa kesho, hao watoto ndio viongozi wa kesho, hao watoto ndio marais wa kesho, na hao watoto ndio wazalendo wa kesho. Leo hii unatumia dola ya polisi kukandamiza haki ya Wanakenya. Unatumia dola ya polisi kuumiza, kuleta maumivu makali ndani ya nchi. Unatumia dola ya polisi kwa manufaa yako wewe. Ruto, haukuchaguliwa na dola ya polisi, haukuchaguliwa na dola ya jeshi, haukuchaguliwa, narudia, na dola ya polisi. Ulichaguliwa na wananchi, ulichaguliwa na wananchi. Lakini mahali nafikia, na mimi nasema hivi kama Mosquito, mahali nafikia, wewe Bwana Ruto, wewe Bwana Raila, wewe Bwana Kalonzo, wewe Bwana Gachagua, wewe Mama Karua, wewe Bwana Uhuru Kenyatta, hii government yenyu, hii government yenyu naikujia wewe Ruto, na kukujia wewe, whether you like it or not, ni lazima mizizi ya Moi nitoe, na sitaitoa peke yangu, nitaitoa na vijana wenzangu, tukiamua kwamba njia ni moja, njia Ruto must resign, njia Raila must resign, njia Kenyatta must resign, njia Mama Ngina must resign, njia Gachagua must resign, njia Kalonzo Musyoka, Mudavadi, Wetangula au Mabrunyenye wote must resign. Mimi nataka niwaambieni kitu kimoja, kwamba maisha ya wananchi sio maisha ya mtu mmoja. Nataka niwaambieni kitu kimoja, kwamba katiba ya nchi sio katiba ya mtu mmoja. Nataka niwaambieni kitu kimoja, kwamba nchi ya Kenya sio nchi ya mtu mmoja, ni nchi ya watu wengi. Kwa hivyo sauti ya watu wengi inakuja, sauti ya watu wengi inakuja. Ruto, Ikulu lazima nikutoe. Ruto, wanajeshi wako wote lazima niwaue. Ruto, mapolisi wako wote lazima wakule mchanga. Nimekuona mimi, I am coming for you.
Hivi shetani angekuwa Mkenya, wewe unadhani angekuwa anatoka kwenye kabila gani?
Huyu shetani anatoka kwa Wakale huko Sugoi.
Shetani.
Unaona huko Sugoi, huko ndio mashetani wanazaliwa wanakuja huko. Sasa tunapatikana na mashetani kupitia wa Sugoi huko.